Jina yangu naitwa Teresia Ibrahim, ni mkuu wa chuo cha VETA Mtwara. Tumekuwa tunaendesha mafunzo ya wanawake na Samia katika chuo chetu baada ya kupata tamko la kitaifa ambayo mafunzo haya yalifunguliwa Dodoma Juni 2025. Wanafunzi hawa wapatao 159 ambao wamemaliza leo, tumewapa ujuzi na maarifa na stadi za maisha katika fani tano ambazo sana tumeangalia maeneo yetu ni mazao gani na ujuzi gani ambao unapatikana ili kuwajengea uwezo wakaweze kujiajiri na kuajiri wengine na kufanya biashara pia. Kwa hiyo tumeweza kuwafundisha namna ya kutengeneza sabuni mbalimbali kwa kutumia mwani. Tumeweza kutumia mazao ya mwani kwa kutengenezea chakula kama keki na biskuti pamoja na mafuta, kwa sababu mwani unaweza ukatumika kwa namna yoyote ile. Pia tumeweza kuwafundisha namna ya kuweza kutengeneza siagi ya korosho, kwa sababu tunajua kabisa mkoa wa Mtwara tunazalisha korosho nyingi. Kwa hiyo nao waweze badala ya kuuza korosho tu ghafi, waweze kuichakata ile korosho na kuweza kuuza mazao yatokanayo na korosho. Kwa hiyo tumewafundisha namna gani ya kuweza kutengeneza zile korosho na kuzipaki vizuri na kutengeneza pia peanut butter au cashew butter ambayo ni siagi ya korosho. Lakini hata hivyo tu wamejifunza pia ufundi umeme. Kadhalika watu wanafikiri umeme ni mgumu na baadhi ya wanawake hawataweza, lakini leo mmeshuhudia kwamba kunao wahitimu wa miezi 3 ambao wanaweza kufanya umeme ule wa manyumbani. Kwa hiyo na hao wamehitimu vizuri. Pia tumekuwa na wanafunzi ambao wamejifunza mapambo kama mliona ukumbi wetu pia umepambwa na wenyewe wanafunzi. Lakini pia kwenye chakula kuna mapishi, namna ya kutengeneza vitu vya bakery, keki, na hawa hata chakula leo kilichotumika hapa ni wanawake na Samia wamefanya kazi hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba tumeweza kuwajengea ujuzi na wakitoka hapa sasa wataweza kwenda kujiajiri na kuanzisha biashara zao. Lakini tumeweza kuwashirikisha taasisi mbalimbali za fedha na taasisi nyingine za kijamii ili kuwajengea uwezo zaidi wa kijasiriamali, namna ya kutunza pesa na namna ya kupata fedha. Kwa hiyo shukrani hizi tuseme tunawashukuru sana sana wadau wetu wote ambao tumeshirikiana nao kuhakikisha kwamba masomo haya yanafanyika. Na tunashukuru sana ofisi ya mkurugenzi wetu wa kanda kwa kutusimamia vizuri katika mafunzo haya, kuhakikisha kwamba hawa wamama wanawake na Samia wanapata kile kitu ambacho walipaswa kuja kukipata. Lakini niendelee kushukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kweli kwa kuwekeza katika masomo ya mafunzo ya ufundi stadi. Mama amefanya kazi kubwa, mama ameweza kuitangaza sasa VETA, watu wengi wanakuja kujiunga na VETA. Tumeona tuna wamama ambao wana umri mkubwa miaka 70, lakini wamepata ujuzi. Wameweza kutokana, kumbe ujuzi ni wa kila mtu, haujalishi umri wala elimu, ni bora ule utayari. Na huu mwamko sasa wa serikali kuwekeza kwenye mafunzo ya ufundi stadi, tunahakikisha kabisa uchumi utakuwa, hata uchumi wa eneo wa Mtwara sasa. Tukikumbuka kwamba tuna uchumi wa bahari hapa ambao sasa kuna mazao ya bahari kama mwani. Wale wamama walikuwa wanaenda wanalima mwani, lakini pia wanaenda kuuza mwani jinsi ulivyo baada ya kulima tu, lakini sasa hivi wanauchakata na wanauza kwa bei kubwa. Kwa hiyo ninawashukuru tena na leo tumemaliza hao wamama 159 na lengo letu ni kufikia wamama 1000 kwa chuo chetu.
Kwa kweli tunashukuru kwa mafunzo tuliyoyapata. Kwanza tumefika hapa VETA tukiwa hatujui kitu chochote, lakini leo mpaka tunaondoka hapa tumepata ujuzi mbalimbali. Naamini huko mtaani tutaenda kuwa walimu wazuri kwa mama wenzetu ambao hawakuwahi kuhudhuria kwenye hii fursa ya masomo hapa. Kwa hiyo tunategemea mageuzi makubwa kiuchumi huko mtaani, kwenda kupambana na maisha na kuwaelimisha wenzetu ambao hawajafanikiwa kujiunga na sisi.
Jina naitwa Mariamu Yusufu Gulamu, ni mhitimu wa mafunzo ya wanawake na Mama Samia, mafunzo ya maabara.
Kupitia programu hii niliyopitia, mafunzo haya niliyopitia, nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo naahidi kwamba nitajiendeleza kwenye mafunzo yangu na nitakuwa mfanya biashara tu mkubwa, mjasiriamali mkubwa. Naomba Mungu anisaidie kwa sababu najua vitu vingi. Najua kutengeneza sabuni, yani tumefundishwa vitu vingi sana, sabuni, batiki. Kwa hiyo naamini kwa hivi nilivyopitia, Mungu akinisimamia nitafanya vizuri. Nilikuwa naiambia kutokana na fursa waliotupatia, ingependeza pia ongeza kutuwezesha kwenye mitaji, kwa sababu sio kama wote ambao tumepata mafunzo hapa tunajiweza kupata mitaji, hapana. Na kuna wengine wamepata mafunzo ndio, lakini cha kuanzia hawana. Kutokana na hii mafunzo waliotupatia, wangetuwezesha na mitaji pia, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Pata mafunzo mbalimbali ikiwemo ushonaji, ufundi, upishi, upambaji. Mimi ni moja ya mpambaji. Nimehitimu mafunzo ya miezi 3 ya Mama Samia ya upambaji na ninawaahidi kuitendea kazi taaluma hii niliyoipata kupitia kwa mama yetu mpendwa, Mama Samia. Nawaambia wanawake wenzangu wajitoe, waache kila kitu na waje wapatie mafunzo, ni bure kabisa, hayana gharama yoyote. Yaani ni bure bure bure. Kwa hiyo naomba watumie hii fursa kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, sababu mwanamke ni taifa la kesho.